Wavuvi nchini hii leo wamekongamana katika mkutano wao wa kila mwaka hapa Pwani, mkutano ulioandaliwa katika kaunti ya Kwale, mada kuu ikiwa kujadili mabadiliko ya mapato ya samaki na gharama ya maisha. Ni katika mkutano huo ambapo mkurugenzi wa sayansi kutoka asasi ya hifadhi ya wanyamapori nchini Wildlife Conservation Society, Daktari Tim McClanahan amedokeza umuhimu wa mikutano yao, akitaja imeleta suluhu katika matatizo mengi yanayowakabili wavuvi kama vile kuimarisha usimamizi katika harakati zao pamoja na swala la mapato kwa wavuvi.
Mkutano huo ni kuonyesha hitimisho wa utafiti na mapendekezo ambayo inatuonyesha ya kurekebisha matatizo. Na kwa hivyo kwa sababu kazi imeendelea kwa miaka mingi, tuko na nafasi nzuri ya kujua matokeo. Tuko na nafasi nyingi, tuko na maarifa mengi and sasa tunajaribu kupata makubaliano ya kuimarisha msimamizi katika mambo wa mkoani na uvuvi.
Aidha, Daktari McClanahan amesema natija kubwa imepatikana kwa kuchukua maoni kwa idadi kubwa ya wavuvi kinyume na maoni ya wachache, akipigia mfano utumizi wa nyavu ya kukokoteza ambayo imepingwa na kukataliwa na wavuvi wengi.
Matatizo yanaweza kurekebishwa wakikaa pamoja, wakisema pole pole, na tuko na data. Manake saa zingine ni maoni na walalamika bila ya data ya kuonyesha kuna kitu gani ni kweli, iko tatizo ama hakuna. Saa zingine shirika moja nisema kuna tatizo, wengine nisema hakuna. Mpaka unapata data ya kuonyesha kuna kitu fulani, jambo fulani, huwezi kukubali. Na saa zingine watu wanakuja na tamaa yao, tamaa yao wenyewe, si ya tamaa ya jumuiya, si tamaa ya serikali, ni tamaa yao. Sasa na data unaweza kuonyesha kuna nini ambaye inakubaliana na watu wengi. Kwa mfano, tumefanya mahojiano mingi katika jamii kujua wanataka nini, si ya mtu mmoja. Ukisikia mtu mmoja anasema vile anataka yeye mwenyewe, lakini ukifanya mahojiano katika wingi unapokea maoni ya watu wengi. Saa zingine maoni ya mingi halingana na maoni ya mtu mmoja. Kwa hivyo mahojiano imekusaidia kujua umekubali nini.
Ama kwa upande wake, Abubakar Muhammad Twalib ambaye ni mwenyekiti wa usimamizi wa fuo katika kaunti ya Lamu, Amu Beach Management Unit, amesema vikao hivyo vimekuwa jukwaa la wao kuwasilisha changamoto zao.
Na tukisema changamoto katika jamii, hakuna mtu ataweza kusimama aseme hakuna changamoto. Mahali pa jamii kokote lazima changamoto zipatikane, na ni kukaa tukajua changamoto ni zipi na tusaidiane ili tuzipeleke mbele. Lakini hakuna mahali pa jamii kutakosekana changamoto. Changamoto lazima ziweko, muone, na ni sisi kukaa na serikali na tukahudumia na tukaangalia zile changamoto zipo tupate kusaidika. Ni hamasisho na kuweza kufahamishwa kwa kuwa munaangaziwa na munafuatiliwa katika mambo ya rasilimali yenu, upotevu ambao unapotea. Ikiwa watu walikuwa hapa kutoka miaka kama 10 wanafanya utafiti kulingana na mambo ya bahari, ni jambo zuri sana ambalo sisi pia leo kuja kulipata hapa. Tumeona kweli sisi kama jamii tuangaziwa, na tumeona sisi pia twafikiriwa, kwa sababu utafiti kama huu ulikuwa upitie kwa maofisi ya county, ya national, umalizike utafiti. Lakini leo wametuankua sisi jamii kama viongozi tulioteuliwa na jamii kuja kuoneshwa ule utafiti ulianza na mpaka ulipofikia na madhara yake ni kitu gani na faida yake ni kitu gani, ili leo tukae na serikali na wahusika tushikane, ili yale madhara tuyaondoe, tuweke yale faida na jamii ya watoto wetu watakaokuja mbele.
Ni mkutano ulioleta pamoja wawakilishi wa kimataifa pamoja na wavuvi na washikadau kutoka kaunti za Pwani, lengo likiwa kuongeza misaada ya ulinzi na rasilimali katika matengefu ya uvuvi, iwe ni katika kaunti au ya jamii, pamoja na uzani wa samaki Na uzalishaji. Jonathan Mwanzia nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Kwale.